Jue mfumo wa hydraulic clutch system na MFI Linge.
Mfumo unaouona kwenye picha unaitwa hydraulic clutch system, mfumo wa clutch wa mafuta ya hydraulic. Ni mfumo unaotumia mafuta maalum, hydraulic fluid slash brake fluid, kusafirisha nguvu kutoka kwenye mguu wako, clutch pedal, kwenda kwenye clutch ya gearbox ili kubadilisha gia laini bila kugonga. Sasa ngoja leo niwape elimu hatua kwa hatua kwa lugha rahisi kabisa ya kigaraji ili uelewe, hasa kwa ambao hawajui na wanatamani mambo ya magari. Clutch pedal, pedali ya clutch. Hii ndiyo unayokanyaga kwa mguu wako. Kinachotokea ukikanyaga pedal, unasukuma fimbo, push rod. Nguvu ya mguu wako inaanza safari yake hapa. Hii ndiyo start ya mfumo wote. Clutch master cylinder. Hii ipo karibu na pedal upande wa injini kule. Kazi yake hubadilisha nguvu ya mguu wako na kuwa presha ya mafuta ndani yake. Kuna piston na mafuta ya hydraulic. Inavyofanya kazi, ukikanyaga pedal, piston inasukuma mafuta. Mafuta haya hayabaniki, hayabanwi kirahisi, hivyo yanasafirisha nguvu vizuri sana. Ndio maana clutch ya hydraulic huwa laini kuliko ya waya, cable clutch. Clutch hydraulic line, mpira slash bomba la mafuta. Hii ni ile hose inaonekana kwenye picha. Kazi yake kusafirisha presha ya mafuta kutoka master cylinder kwenda slave cylinder. Fikiria kama ni bomba la maji linalopeleka nguvu mbele, hakuna umeme hapa, ni presha ya mafuta tu.
Clutch slave cylinder HII ipo juu ya gearbox karibu na clutch.
Kazi yake kupokea presha ya mafuta, kubadilisha tena presha kuwa mwendo wa kusukuma, ma movement. Inavyotokea, mafuta yakifika piston ya slave cylinder inasogea mbele, inasukuma fimbo, push rod. Clutch fork na release bearing. Hii sasa inaingia ndani ya clutch yenyewe.
Kazi yake push rod inasukuma clutch fork, clutch fork inasukuma release bearing, release bearing NDIYO inabonyeza clutch pressure plate.
Clutch plate ndani ya gearbox. Hapa ndipo kazi kubwa inafanyika normally, bila kukanyaga clutch, engine na gearbox vinashikana, gari linaenda.
Ukikanyaga clutch pressure plate inaachia clutch plate, engine inajitenga na gearbox.
Matokeo, unaweza kubadilisha gia bila kusaga. Mzunguko kamili wa kazi, step by step. Huu ndio mlolongo kamili. Moja, unakanyaga clutch pedal. Mbili, master cylinder inasukuma mafuta. Tatu, mafuta yanapita kwenye hydraulic line. Nne, slave cylinder inapokea pressure. Tano, inasukuma clutch fork. Sita, release bearing inabonyeza clutch. Saba, engine na gearbox vinatengana. Nane, gia inabadilika laini. Ukiachia pedal, pressure inapotea, clutch inashikana tena, gari linaendelea kuvuta. Kwa nini wanatumia hydraulic badala ya waya, a cable? Faida zake: clutch laini sana kukanyaga, self adjustment, haichoki haraka, nguvu inasafiri vizuri, inadumu muda mrefu, ina control nzuri kwenye magari makubwa. Dalili za mfumo ukiwa na tatizo. Ukiona hizi ujue hydraulic clutch ina shida. Pedal laini kupita kiasi, gia zinaingia kwa shida, clutch haikati vizuri, mafuta yanapungua mara kwa mara, leakage ya mafuta chini ya gari, pedal kubaki chini, na mara nyingi tatizo huwa master cylinder imechoka au slave cylinder inavuja au hewa imeingia kwenye mfumo, needs bleeding. Kumbu kumbu kwa urahisi, summary. Mguu wako mafuta, nguvu clutch inafunguka. Au kwa sentensi moja, hydraulic clutch system ni mfumo unaotumia presha ya mafuta kuunganisha na kutenganisha engine na gearbox ili kubadilisha gia kwa urahisi. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV, subscribe.